Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Hapa anazungumza juu ya mtu, azungumzi juu ya chuma kama chuma. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ulionao rafiki zako kama wao ni vyuma, kama ulionaye ni chuma ambacho kinaweza kukunoa. Mara nyingi vijana tumekuwa tukikaa na watu ambao sio msaada kwa ajili ya kesho yetu. Kama ndoto yako ni kuwa mfanya biashara, tafuta chuma cha biashara mje kuwa wafanya biashara. Kama ndoto yako ni kuja kuwa mcheza mpira bora, kaa na chuma cha mpira uje kuwa mcheza mpira. Lakini kama ndoto yako ni kuwa mzurulaji, tafuta wazurulaji angalau watakaokuwa wanazurula na wewe muwe wazurulaji. Lakini kwa kanisa hatutegemei watu wa namna hiyo. Kwa hiyo cheki rafiki mlio nao kama wanakusaidia kwa ajili ya kesho yake. Ili neno kunoa maana yake ni kufanya kuwa na ukali, kufanya kuwa bora. Tunategemea kuwa na vijana bora kuliko tulivyo sasa. Kwa hiyo tafuta chuma ambacho kitakunoa. Kuna watu nimesikia hapa hawajaoa bado, tafuta chuma cha kuoa. Kuna watu hamjaolewa, tafuta chuma cha kuolewa, kwa sababu ukikosea kwenye kuoa na kuolewa, huko mbele hakutakuwa na ubora, utakuja kupata taabu. Sisi tunategemea upate mtu ambaye atakunoa kwa ajili ya kufika kwenye hatima yako. Yawezekana ndoto yako ni kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Kaa karibu na vyuma ambavyo vinamtumikia Mungu. Unapenda maombi, kaa karibu na watu wa maombi, utakuwa mwana maombi. Kwa hiyo chochote unachokuwa karibu nacho kinatengeneza maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo tunapotoka huku mlimani, tunaposhuka chini, watu wengine tupige nao story tu za kawaida, tusiache kuongea nao. Lakini kwa kweli wengine ukiona hiki sio chuma, kisalimie tu, usipoteze muda kukaa nacho muda mrefu, kwa sababu hakitakunoa. Mimi nimefungua channel inaitwa REV.SIMBA TV kwa sababu nilikaa na chuma kinachoitwa Nyange, na kupitia yeye nikajikuta na mimi nimefungua akaunti. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anaweza akakuwezesha. Tumepata vyuma kwenye umoja wa vijana, vimetusababisha tuje huku mlimani. Kwa hiyo na sisi tafuta watu ambao wataweza kusaidia. Nadhani dakika 4 zimeisha. Mwambie jirani yako kama sio chuma kaa mbali na mimi.